Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, leo nina ramani ya vyumba viwili na hii ramani imepauliwa kwa upauaji wa pagara. Nikisema upauaji wa pagara ni upauaji fulani hivi ambao ni wa gharama nafuu sana, lakini uzuri na sifa ya upauaji huu wa pagara hauna gharama. Yani kama unahitaji kupaua kwa low budget, basi nakushauri upaue upauaji huu wa pagara. Lakini pia ni upauaji ambao hauna changamoto kama wa hidden roof, mara leo utavuja au labda hivi. Huu ukiweka umeweka. Zamani sana, watu wa zamani walikuwa wanatumia sana upauaji wa sampuli huu, lakini naona sasa hivi umerudi tena kwenye fashion, lakini kuna namna ambavyo tunafanya unakuwa tuna modify kidogo. Kwa hiyo ni upauaji fulani ambao ni mzuri, una muonekano mzuri, lakini ni wa low budget na hauna changamoto ya aina yoyote. Sasa hii ni nyumba ya vyumba viwili ambayo tulijenga, na kitu ambacho tumefanya ni kutoa tathmini yake, yani quotation yake kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye kupaua kama ambavyo unavyoiona bila kufanya finishing ya aina yoyote. Kwa hiyo tega sikio, twende sawa, na kama kuna sehemu ambayo unaweza ukarekod, fanya mpango record ili uweze kuelewa ni vifaa vya aina gani, vya saizi gani, vya ukubwa wa namna gani vinahitajika ili kuweza kufanikisha hii nyumba mpaka hapo kwenye hatua hiyo unayoiona. Kwa hiyo moja kwa moja nianze, na nilieleza hapo awali kwamba ni nyumba ya vyumba viwili, lakini ipo complete, ina sitting room, ina dining, ina master bedroom moja, lakini pia ina toilet public, yani ina kila kitu ndani. Kwa hiyo moja kwa moja hii nyumba bwana imeingia tofali 2900, na tofali 2900 karibu sehemu nyingi tofali ni shilingi 1000. Kwa hiyo 2900 mara 1000 ni 2,900,000. Lakini pia mpaka hapo unapoona imeingia mifuko 78 ya simenti, na mifuko 78 ya simenti kwa mfuko sasa hivi ni shilingi 17,000. Kwa hiyo ukifanya 17 mara 78 ni 1,365,000. Lakini pia tuna nondo ambazo tumetumia nondo 36, na nondo 36 kwa nondo moja sasa hivi ya milimita 12 ni shilingi 23,000. Kwa hiyo ukifanya 23 mara 36 ni 828,000. Na tuna mchanga pia ambao tumetumia fuso tatu, na fuso moja ya mchanga ni shilingi 90,000. Kwa hiyo ukifanya 90,000 mara tatu ni 270,000. Lakini pia tuna kokoto ambazo tumetumia kokoto nyeusi zile za Msolwa, na kokoto ya Msolwa gari moja ni shilingi 180,000, zile kenta ndogo kabisa zile. Kwa hiyo ukichukua laki na themanini mara mbili ni 360,000. Lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo sijavitaja, mimi nimeweka kwenye kundi la accessories, ambazo hizi accessories hapo kuna misumari, kuna binding wire, kuna mambo mengi mengi ambayo hayatajiki na huwezi kuyaorodhesha. Kuna transport, kuna mambo, kuna maji, kuna vitu vingi vingi ambavyo tukiviweka kwa pamoja, mimi nimeshauri utenge shilingi 1,200,000. Kwa hiyo ukitenga 1,200,000 inatosha sana kwenye swala zima la accessories. Lakini pia tuna gharama za ufundi. Nyumba kama hii bwana, fundi kukujengea mpaka kufika kwenye top course. Nikisema top course maana yake ni kwamba ushajenga boma lote bado kupaua tu, ni shilingi 2,500,000. Kwa hiyo ukiwa na 2,500,000 ukamtengea fundi inatosha sana. Hapo utakuja kuhangaika na fundi wa kupaua tu, kwa maana utakuja kumwekea leba chaji yake, ambapo ndipo sisi tunapoelekea sasa hivi kwenye quotation yetu. Na kwenye swala zima la kupaua tuna bati 48, tumetumia bati 48, na bati tumetumia bati nzuri kabisa zile za geji 28, ambazo geji 28 ni 32,000, 31, lakini mimi nimeiwekea 32. Kwa hiyo ukifanya 32 mara 48 ni 1,536,000. Lakini pia tuna mbao ambazo tumetumia mbao za 2x2 na tumetumia mbao 68, na mbao 68 za 2x2, mbao moja ya 2x2 ya dawa ile ni shilingi 3,500. Kwa hiyo ukifanya 3,500 mara 48 ni shilingi 238,000. Na tumetumia pia za mbao za 4x2 ambazo tumetumia mbao 42, na 4x2 mbao moja ni shilingi 6,000. Kwa hiyo ukichukua 42 mara 6,000 ni shilingi 252,000. Kwa hiyo toto kwenye swala zima la kupaua itakuja milioni 2, lakini toto kwenye swala zima la kuijenga mpaka kwenye boma imekuja shilingi 9,423,000. Narudia tena, kuijenga kwenye msingi mpaka kwenye top course kwa maana ya boma tulipata shilingi 9,423,000, na kuijenga kuanza kwenye kuipaua mpaka kuimaliza kuipaua ina cost shilingi milioni 2 kamili. Kwa hiyo ukichukua milioni 2 ya kupaua alafu ukachukua na 9,423,000 unapata pesa taslimu shilingi 11,449,000. Hiyo ndio pesa ambayo ukiwa nayo unaweza kuijenga hii nyumba mpaka hapo ambapo unapoiona inavyokuwa inaonekana. E bwana, hii ramani ipo, ukihitaji ni ramani fulani simple, ni cheki kupitia namba 0659877756. Lakini nikuombe mdau wangu, mwisho wa video hii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.